Mkawahamasishe wananchi mnaowaongoza wakafanye kazi. Mzee bure hayupo. Na ndio maana wengine wanalalamika sasa hivi fedha zimepotea kabisa mfukoni, zimefungwa na Magufuli. Zitafunguka mkifanya kazi. Walizoea fedha za bure za wizi kutoka na kwenye circulation ya serikali. Badala ya miradi kwenda kwa wananchi wa chini, panakuwa na watu wengine wao ni kucheza na hela za serikali. Akienda kwenye baa ana kiti chake kinalipiwa fedha kila siku, hata kama asipoenda pale. Vitaisha hivyo, mimi najua. Nataka watu wafanye kazi. No work, no money. Kwa hiyo mkawahamasishe katika maeneo yenu watu wapende kufanya kazi. Tunataka nchi yetu iingie haraka kwenye mataifa ya middle income, na nina uhakika tutafika. Mtu mmoja alikuwa anauliza kwa nini ziara ya mzee yule amekuja hapa amewaachia miradi karibu ya thamani yake karibu bilioni 1 USA dola, ameenda mahali pengine ameacha dola milioni 40. Nikasema ni kwa sababu ya Kiswahili. Development partners wengi wanataka kutusaidia, lakini nao ni wafanyabiashara, hawawezi wakaja kwa sababu ya kutaka kutupa bure. Ni lazima sisi wa Tanzania tusimame imara, tujitegemee. Hayupo mtu duniani ambaye yuko ready kwa ajili ya kutupa tu sisi. Hata ukipewa msaada lazima kuna masharti mahali. Ukipewa hiki anataka hiki. Inawezekana hiyo ndiyo maana ya sharing and giving. Sasa ni wajibu wetu sisi wa Tanzania kwa umoja wetu, bila kujali dini zetu, bila kujali makabila yetu, bila kujali hata vyama vyetu, tufanye kwa ajili ya maendeleo. Na ndiyo maana nina imani kubwa sana kwenu. Kasimamieni maendeleo katika maeneo mtakayoyaongoza. Mkamtangulize Mungu katika kazi zenu. Ikiwezekana kila mmoja kwa imani yake, kabla hata hujaingia ofisini, muombe Mola wako, nenda ofisini. Ukitoka mshukuru Mungu kwamba nimetoka salama ofisini. Kabla hujachukua jukumu lolote, muombe Mungu, nataka nitoe maamuzi haya. Nina uhakika ndugu zangu mtafanikiwa. Kama mlivyofanikiwa kuteuliwa, mtafanikiwa katika kazi. Watu wengine wanasema hawana experience. Experience. Unaweza kuwa na experience ya ovyo tu, kwa sababu hata wizi ni experience. Kwa nini uchukue mtu ambaye ana experience ambaye ni mwizi? Si nafuu uchukue ambaye ni experienced akajifunze mle kwa ajili ya kufanya kazi ambaye sio mwizi. Kwa hiyo ukishaona hivyo, unaweza ukaona kuna watu walijipanga kwa position fulani kwamba after him or her is me.
Forget about it. Tutafanya changes, changes mpaka kwenye ground. Na kwa ma-DC, ninyi mko hapa watatu, mtawafikishia wenzenu na wakuu wa mikoa changes tulizozifanya sisi kuanzia kwenye level ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya mpaka wakurugenzi, na ninyi mkafanya hivyo hivyo katika maeneo yenu. Ukiona ni katibu tarafa hamuvu kwenye direction inayotakiwa, mtowe. Usikae unamlea, aondoke. Ukimkuta mtendaji wa kata haendi unavyotaka wewe, na wewe mkurugenzi unataka kwenda kwenye direction hivi, mtoe. Tanzania tuna wasomi wengi. Tuachane na haya experience, experience, experience. Tunataka watu ambao they will deliver with the new vision. Hata waziri mkuu hajawa hata waziri, kwani hawakuwepo mawaziri? Ameruka step. Kwani hawakuwepo mawaziri walioutaka uwaziri mkuu? Lakini akaruka step, huyu ni waziri mkuu. Hafanyi kazi vizuri jamani. Tena alianzia na kazi ya UDC. Kwa hiyo tuachane na hizi historia. Sasa tuko kwenye wakati wa kufanya kazi, kudeliver, sio kwamba used to do this. Dunia imebadilika, mazingira yamebadilika, na watu tunaowaongoza wamebadilika. Ni lazima twende kwenye spidi ya sasa. Na ndio maana ninasema kwa dhati kabisa, niliona ninyi wakurugenzi mtanipeleka kwenye spidi ya sasa. Mkiniangusha ninyi, na mimi nitakuwa nimeanguka, na sisi wote viongozi wenu huku tutakuwa tumeanguka. Sasa kawadhihirisheni kwamba ninyi you are the difference, kwamba ninyi mnaweza tofauti na walivyofikiri. Ndugu zangu, ninajua mnasubiri ratiba. Wengine walikuwa wanasema, mbona baada ya kuchaguliwa tena mnaomba vyeti? Kwani kuna ubaya kuomba vyeti? Na ndio maana wote mmekuja kwa sababu mna vyeti halali. Kwani kuna ubaya gani?
Na leo wamewachora kwenye magazeti na mizigo yao.
Na mizigo ya vyeti hata leo wamewachora. Lakini hakuna ubaya. Verification ni kitu muhimu. Na kwa sababu ninyi tuliowachagua mnajiamini, mna confidence, na qualification zile kweli ni zenu, ndio maana mmekuja wote. Hatukuchagua viraza. Najua hili jina hawalipendi sana. Mmekuja wote, mna confidence, na mtu mwenye qualification yake haogopi. Utaogopa nini? Na ndio maana wanaojaribu kuwachafua watakubandika hata qualification ambayo sio yako. Ni kama lililompata huyo Ruhende Anaambiwa anafanya kwenye hoteli moja Sinza. Ana certificate ya hoteli. Lakini Ruhende niliyemteua mimi ana masters. Na ningeomba waandishi wa habari leo mpige picha cheti chake ili kusudi hao waongo wa kwenye mtandao wakashindwe na wakalegee huko huko. Ndio nchi yetu tulikofikia. Saa nyingine uongo unashabikiwa sana kuliko ukweli. Uongo unatengenezwa, lakini ukiona mtu anatengeneza uongo sana, ujue ameshashindwa. Inawezekana anapotengeneza uongo kule huwa analia kwa sababu hana mahali pa kukamata. Lakini ni ukweli, sasa hivi serikali inakwenda mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, serikali tumejipanga. Tumejipanga nchi kwenda mbele. Na ndio maana tumefanikiwa katika kuanza kutoa elimu bure. Na sasa hivi swala la madawati nalo liko karibu kuisha. Zaidi ya 80% na kitu madawati yameshapatikana kwenye shule zetu. Mkayasimamie, tusije tukawa tunatengeneza madawati kila mwaka tunatengeneza madawati. Walimu wale ambao watakao kuwa wamekabidhiwa madawati, mkachukue orodha yao na madawati ya kila shule, ili ukikuta dawati hata moja limevunjwa halipo, yule mwalimu akatwe mshahara wake alirudishie kwa gharama yake. Ni lazima tufike mahali tuanze kubanana. Tusipofanya hivyo hatutafika. Niwaombe pia katika fedha ambazo mnazipata mkasimamie sasa majengo kwa ajili ya shule zetu. Kila mmoja akapange programu yake. Mimi nina uhakika tukijipanga vizuri na pasipotokea mianya mingi ya fedha hizi kupotea, tutafanikiwa na tutajibu hoja nyingi za wananchi wanao tutegemea na wana imani kubwa sana na sisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na ndugu viongozi, sikutegemea nizungumze mengi kwa sababu wenzangu wamezungumza mengi. Lakini mnapoona nazungumza hivi, mjue ni kwa sababu ya furaha nilivyowaona mnavyofanana. Furahi kweli. Kwa sababu ukiangalia yale yaliyokuwa nazungumza unaweza kusema nimekosea nini? Lakini kumbe Mungu awabariki sana. Mungu akawasimamie na wajalie katika kazi zenu. Mkatekeleze yale ambayo mnatakiwa kuyatekeleza kwa ajili ya mapenzi ya Mungu wetu. Asanteni sana na hongereni sana na washukuru sana. Asante.